Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, leo tutaingia tena katika kuelezana faida vile vile ambazo zinapatikana katika Suratul Ikhlas. Inasemekana katika hadithi anasema waruya, na imepokewa an Sahli ibn Saadi, kutoka kwa Sahli ibn Saadi radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema huyu sahaba Mtume Sahli ibn Saadi anasema jaa rajulun ila nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja alikuja bwana mmoja kwa bwana Mtume alayhi salam, washaka ilayhi alfaqra, yule bwana akamshtakia bwana Mtume kwamba yeye ni fukara. Faqala, Mtume akasema, ili uepukane na ufukara na ili riski zako zifunguke, akamwambia yule bwana, idha dakhalta baitaka, utakapoingia nyumbani kwako, jambo la kwanza fasallim, toa salamu. In kana fihi ahadun, ikiwa ndani yake kuna mtu yoyote, wa in lam yakun fi ahadun, hata kama ndani hakuna mtu yoyote, basi unatakiwa utoe salamu. Mtume akamwambia yule bwana, utakapofika nyumbani kwako fasallim, jambo la kwanza toa salamu. In kana fi ahadun, ikiwa kuna mtu ndani ya nyumba yako, wa in lam yakun fi ahadun, hata kama hakuna mtu katika nyumba yako, we toa salamu. Mtume akasema, ikiwa hakuna mtu katika nyumba yako, fasallim nafsaka, toa salamu we mwenyewe, hata kama nyumba tupu, toa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukishatoa salamu nyumbani kwako, thumma sallim ala nabii, kisha mswalie bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukifika nyumbani kwako toa salamu, ikiwa kuna watu, hata kama hakuna watu toa salamu. Ukimaliza kutoa salamu, Mtume akasema mswalie bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam japo mara tatu. Ukimaliza kumswalia Mtume mara tatu, Mtume akamwambia yule bwana, waqra'u qul huwallahu ahadin marratan wahida, soma na hii Suratul Ikhlas qul huwallahu ahad mara moja tu. Basi yule bwana fafaala ar-rajulu, yule bwana akafanya hivyo, faqara Allah fazadahu Allahu alayhi rizqa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamzidishia riziki. Ukifika nyumbani kwako, kwanza toa salamu. Ikiwa kuna watu katika nyumba yako watolee salamu, ikiwa hakuna watu pia toa salamu hivyo hivyo. Ukimaliza kutoa salamu, basi anasema mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha soma qul huwallahu ahadin mara moja. Yule bwana alivyoambiwa hivyo na bwana Mtume, fafaala ar-rajulu, yule bwana akafanya, fazada Allahu alayhi rizqa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamzidishia riziki. Anasema hatta afadha ala jiranihi, na majirani wake wote pale waliomzunguka wakapata riziki. Riziki zikafunguka, milango ya kheri ikafunguka. Fanya hivyo ndugu yangu Muislamu, ili uepukane na ufukara na ili uepukane na umaskini. Fanya mambo haya ambayo Mtume Muhammad katuelekeza. Hii njaa, sijui kula, kuvaa, haya yote hayana shida, isipokuwa sisi wenyewe tuwe na imani na kufata maamrisho ya Allah na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fanya hivyo kuanzia leo inshallah, Mwenyezi Mungu atakujalia kheri, riziki zako, milango yako ya riziki itafunguka na Allah atakujalia riziki sehemu ambayo hutoitarajia. Usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho ili upate faida nyingi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.